Wabunge wamepitisha makadirio ya mapato na matumizi ya ofisi ya Waziri Mkuu kiasi cha shilingi bilioni 148.3 bila kuondoa kipengele chochote. Na wakati akihitimisha hoja hiyo, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameiagiza Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji kufuatilia uhalisia wa mwenendo wa kupanda kwa bidhaa na kudhibiti upandaji wa bidhaa holela.
Serikali itaendelea kuhakikisha kwamba inaimarisha uzalishaji wa bidhaa za viwandani, hasa bidhaa za chakula zinazoingizwa kwa wingi kutoka nje ikiwemo ngano, mafuta ya kula na sukari, kwa kujenga mazingira mazuri ya uwekezaji hapa ndani kwa kutoa vivutio stahiki kwa wawekezaji wetu. Serikali itaendelea kutoa kipaumbele kwa uwekezaji wa ndani kwenye uzalishaji wa bidhaa na huduma mbalimbali ili kukabiliana na aina hii ya mtikisiko wa kiuchumi. Lakini pia serikali itaendelea kufanya mapitio ya kisera za kibiashara ili kuona maeneo yanaweza kuleta nafuu kwa wananchi. Mheshimiwa Spika, naelekeza Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara kuendelea kufuatilia kwa karibu mwenendo wa bei za bidhaa mbalimbali kwenye soko la kuchukua hatua stahiki na kuchukua hatua stahiki kwa wakati, sambamba na kusimamia vyema mfumo wa kupokea taarifa kutoka kwa wananchi kuhusu mwenendo usioridhisha wa bei za bidhaa sokoni. Kamati za bei na biashara za mikoa na wilaya zihakikishe zinafuatilia kwenye masoko na kujiridhisha na uhalisia wa kupanda kwa bei za bidhaa kwenye maeneo yao. Mheshimiwa Spika, vile vile nazielekeza mamlaka ya serikali za mitaa, taasisi za serikali zilizopewa dhamana kusimamia mienendo ya masoko ya bidhaa kutekeleza wajibu wao kikamilifu na kwa umakini mkubwa, sambamba na kudhibiti vitendo vya upandishaji bei holela na bidhaa zetu hapa nchini. Nitumie nafasi hii pia kukemea vitendo vya baadhi ya wazalishaji na wafanyabiashara wasiokuwa waaminifu kupanga bei, kufanya mgomo, kukubaliana katika manunuzi na kuuza kwa bei ya juu, mbinu ambazo wakati mwingine zimekuwa chanzo cha kupanda kwa bei za bidhaa. Wale wote watakaobainika kufanya michezo hiyo, hatutosita kuwachukulia hatua za kisheria. Mheshimiwa Spika, nitoe wito kwa Watanzania kwanza kuendelea kuwa wamoja na tuendelee kufanya kazi kwa bidii ili kufanya uchumi wa nchi yetu kuwa shindani na wa viwanda kwa maendeleo ya watu. Serikali kwa upande wake itaendelea kuhakikisha kuwa hakuna uhaba wa bidhaa nchini, wakati ikiangalia vizuri swala la bei na kuona namna ya kutoa unafuu kwa wananchi. Mheshimiwa Spika, niendelee kuhakikishia Watanzania kwa serikali imejipanga vizuri kupitia kamati za bei kama nilivyoeleza awali, na kutoa agizo kwa wakuu wa mikoa kuimarisha kamati hizo na kuzifanya kamati hizo zinafanya kazi mpaka kwenye ngazi ya wilaya zikiongozwa na wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya, na kupita kwenye masoko kukagua bidhaa zote na kuona gharama zake kama ni halisia au la, lakini pia kukaa na wafanyabiashara wa maeneo haya ya biashara kufanya mapitio ya gharama ya bidhaa hizo ili kuona uhalisia wa bei, na hatimaye tuhakikishe kwamba wananchi wanaopata huduma kwenye maeneo hayo wanapata unafuu mkubwa.